Nimefurahi sana kuona kuwa shirika limedhamiria kuishirikisha sekta binafsi katika kujenga nyumba za ghorofa katika maeneo inayoyamiliki ambayo ama yamepitwa na wakati ama yana viwanja ambavyo havijaendelezwa kwa muda mrefu. Huu ni uamuzi mzuri kwa shirika kwa vitendo, na mmethibitisha kwa vitendo na kuunga mkono maono na maelekezo ya kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kuvutia uwekezaji kutoka sekta binafsi. Lakini uwekezaji wa mitaji ambayo unatoa wito sasa unalenga kukuza uchumi wa nchi yetu. Na mimi nitoe wito kwa waheshimiwa mabalozi wote wa nchi mbalimbali mlioko Tanzania kuwaita sasa wawekezaji wenu kwamba milango ya uwekezaji kwenye sekta ya nyumba imefunguliwa rasmi ili tuweze kupata mahitaji, malengo yetu yaweze kufikiwa. Serikali inafahamu kuwa ushirikishwaji wa sekta binafsi ndio pekee utaongeza kasi ya ujenzi na ndio chachu ya mabadiliko katika miji yetu. Na hii ndio sababu ambayo imeweza pia hata Wizara ya Uwekezaji kubadilisha sheria yake na kubainisha maeneo muhimu ambayo yanawezesha sekta binafsi kuwekeza kwenye maeneo muhimu ikiwemo na sekta ya nyumba. Ni imani yangu kuwa baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini aina ya wawekezaji watakaoleta maombi yao ya ujenzi wa nyumba. Hapa lengo ni kupata wawekezaji ambao baadaye hawataishia njiani katika kukamilisha miradi yao husika. Serikali ingependa kuona uwekezaji wa shirika na shirika kwa pamoja mnajenga ubia imara utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba ambayo ni moja ya sekta muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi wetu kwenye nchi. Serikali inatambua kuwa yako manufaa ya sera ya ubia ambayo sasa mtaanza kuyashuhudia kupitia shirika letu la nyumba, ambayo pia sekta ya nyumba imekuwa ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa dhamira hiyo ndiyo maana imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuwezesha sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi na uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake. Ndugu wageni waalikwa, takwimu zilizopo kwa sasa zinaonyesha kuwa taifa letu lina uhaba wa nyumba zaidi ya milioni 3 na mahitaji hayo yanaongezeka kwa wastani wa nyumba 200,000 kila mwaka. Upungufu huo unachangia wamiliki wa nyumba binafsi kutoza kodi kubwa na kwa wakati mwingine kudai kodi ya mwaka mzima kwa mkupuo mzima. Lengo la serikali ni kuwezesha wananchi wengi zaidi kumiliki nyumba zinazojengwa na shirika, lakini pia na waendelezaji wengine wa nyumba waweze pia kujenga nyumba za kutosha. Hivyo basi, uamuzi huu wa kuishirikisha sekta binafsi ni uamuzi sahihi na unatoa fursa kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, makampuni kuamua sasa kuwekeza kwenye sekta ya nyumba. Nimefahamishwa hapa kuwa sera hii ambayo nitaizindua leo imefanyiwa marekebisho makubwa sana. Malengo ni kukidhi mahitaji na kwamba ilete tija kwa mwekezaji, lakini sio mwekezaji tu bali pia na shirika letu. Jambo hilo linaleta faida ikiwemo kufanya ubia husika kuwa endelevu na wenye manufaa kwa umma. Kwa mfano, tangu kuanza kwa sera ubia miaka 2012 iliyopita, shirika limeingia mikataba 194 pamoja na sekta binafsi, ambapo mikataba 73 ilifutwa kwa sababu ya ukiukwaji wa masharti, na mikataba 111 yenye thamani ya shilingi bilioni 300 utekelezaji wake umefanyika, ambapo mikataba 81 yenye thamani ya shilingi bilioni 240 utekelezaji wake pia umekamilika, na mikataba 30 yenye thamani ya shilingi bilioni 60 utekelezaji wake unaendelea.
Maboresho haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yalikuwa yamelenga zaidi kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya ubia, lakini pia kuongeza tija zaidi kwenye shirika na wawekezaji kwa ujumla. Na taifa letu pia linaweza kunufaika kutokana na hawa National Housing ambao ndio hasa tunaweza kusema ni landlord mkubwa katika ardhi ya Tanzania ambaye ameishikilia kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini sana wawekezaji watakaowasilisha maombi yao ya ujenzi wa nyumba kwa lengo la kupata wawekezaji makini na wenye uwezo ambao hawataishia njiani katika kukamilisha miradi.
Tumeona kuna baadhi ya miradi ambayo ilianza muda mrefu lakini ikawa imesimama, pengine ni kutokana na changamoto iliyokuwepo, na ndio maana sasa uhuishaji wa sera unafanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie tu kwamba bodi ya shirika la nyumba inakwenda kuzinduliwa hivi karibuni, iliyokuwepo ilimaliza muda wake, na kazi kubwa ambayo watakwenda kuanza nayo, na nashukuru mwenyekiti Mama Sofia yuko hapo, Dr. Sofia ambaye ni mwenyekiti wa bodi. Kazi moja hapo watakao kwenda ni kuhakikisha kwamba mikataba yote itakayokwenda kuingiwa na National Housing katika swala hili la ubia ni ile ambayo itakuwa imefanyiwa upekuzi wa kina na wa kutosha, ili tusijikute tena tunatumbukia katika kuwa na wabia ambao sio waaminifu, ambao pengine wamekuwa wadanganyifu katika kutoa taarifa zao.
Sera ambayo tunaenda kuizindua leo imeangalia opportunities za uchumi wa leo, imeangalia mafanikio tuliyokuwa tumeyapata katika sera zilizopita, lakini imeangalia makosa ambayo yalikuwepo ili tuweze kuboresha na zile weakness zisiwepo. Lakini kikubwa zaidi imeenda kuongeza uwazi ili hata mtu anayetaka kuwekeza katika miradi yetu asihangaike kwamba lazima nimfahamu Mchechu kama DG, lazima nimfahamu Dr. Mabula kama waziri nipitie kwake, au lazima nimfahamu mtu fulani nipate connection. Tunataka sera ambayo ina uwazi, mtu akiisoma aielewe, kama ambavyo huhitaji kumwona yeyote au mkurugenzi mkuu wa benki ili uweze kuweka pesa yako kwenye fixed deposit. Na hiki ndicho ambacho tunajitahidi sana tukifanye, na tunajitahidi sana kuwe na transparency iliyo kubwa sana.